Ruto aweka historia.
Gani?
Taarifa kuu, Ruto aweka historia gani? Anauliza Atea. Kwa manufaa ya Atea na wengi wote ambao wangependa kujua, sikia. Naibu Rais William Ruto ameweka historia kwa kuwa mwanasiasa wa kwanza nchini kugombea urais mara ya kwanza na kuibuka mshindi. Daktari Ruto pia ndiye naibu wa rais wa kwanza nchini kugombea urais na kushinda katika jaribio lake la kwanza kama naibu rais. Ushindi huo pia hata hivyo umepingwa na kinara wa mrengo pinzani wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. But historia tayari mmeelewa. Amewania, amejaribu mara ya kwanza tu kuwania urais na akashinda kulingana na gazeti hili, na pia amekuwa ni naibu rais wa kwanza kujaribu kuwania urais na pia akashinda kulingana na gazeti la Taifa Leo.
Dondoa basi.
Twende kwa Dondoa Atea. Amahuba Kariano.
Wapi?
Hey, Amahuba kari Machakos.
Ehe.
No, Kericho.
Eh.
Akabili pasta kwa kumfichulia mke siri zao za ndoa. Hii itabidi nikueleweshe. Akabili pasta kwa kumfichulia mke siri zao za ndoa. Huyu jamaa alienda kwa pasta akamwambia, ndoa yangu ina balaa, kuna tatizo hili, kuna tatizo hili, kuna tatizo hili, ila naomba usimwambie mke wangu direct kwamba nimekuambia.
Oho. Mm. Mm. Ujue tu.
Ujue tu venye utatusaidia kama mtumishi wa Mungu, utumie hekima yako utusaidie.
Tamuongelesha. Naye pastor,
Sasa pasta naye akaita mke wake akamketisha, akaita bwana akamketisha.
kuja hapa mama. Kwa nini unanyima huyu ugali? Kwa nini kila siku unachelewa kuja nyumbani wewe? Kwa nini unaendaka kwa mama nani mnakaa sana mnapiga story 3 hours?
Sasa huyu bwana anashindwa.
Ah, si kusema hivyo pastor umwambie. Ilikuwa tu muombe.
Nakwenda kwa taarifa ambazo zinapatikana nyuma kabisa, back page, kuhusu wanafunzi wetu. Akazungumza Profesa Magoha, waziri wa elimu, akasema hamna haja ya shule kutofunguliwa leo kwa sababu kuna utulivu katika taifa letu, shughuli zinaendelea vizuri. Ndiyo, kulikuwa na ile hali ya hatihati, tulitaka tuangalie mawimbi yatakuwaje baada ya siasa, lakini kumetulia. Wakenya wameonyesha kwamba wamekomaa kisiasa, kwa hiyo hamna shida, wanafunzi warudi shuleni. Kwa hiyo leo ni siku rasmi ya wanafunzi kurudi shuleni. Nimekamilisha.
Gazeti la Standard headline wanaangazia tu hayo, Melody ameangazia, kwa hivyo sitachimba sana kuhusu Chebukati na commission yake. They wanted to force a run off, says Chebukati. Soma haya mengi, lakini sitaingia huko sana, na pia ubabe wa kibunge unaangaziwa kwenye gazeti la Standard ukurasa wa 4 na 5. Lakini kuna yale ambayo nataka kuyazamia zaidi. Magoha amesema kalenda ya shule ama utaratibu wa shule hautabadilika. Standard wanaangazia hayo ukurasa wa 7. Lakini hebu tuzamie kwanza ukurasa wa 5 gazeti hili. Unajua sasa upande wa Azimio unapanga Kalonzo anaweza kuwa speaker. Kalonzo touted as the next House Speaker. MP select say the former VP is best placed to take up the position owing to his experience. Azimio boss wanasema kwamba wana 162 MPs na Kenya Kwanza ina 159 na kuna independent ambao ni 12. Sasa hao ndio wataamua. So inaonekana Azimio sasa, kwa sababu wanasema inaonekana kazi ya Kalonzo ile ilikuwa apate kwa serikali huenda isiwepo, tunaona anaweza kuwa speaker. Kwa sababu sasa wataanzaje kufikiria Kalonzo kuwa speaker na bado. So hawa wameanza kujipanga, inasemekana jina la Kalonzo linatajwa awe speaker. Usiniulize atamenyana na nani upande wa Kenya Kwanza. Azimio wanaona hivyo. Soma ukurasa wa 5, ni Standard, sio maneno yangu, ni maneno ya The Standard.
Initially walikuwa wamepropose nafasi gani?
Eh?
Initially walikuwa wamepropose apewe nafasi gani? Initially.
Twende kwenye Melody, twende kwenye ukurasa wa 8 gazeti hili. Haukumbuki wakati Azimio walisema kwamba Kalonzo atapewa kiti gani ikiwa serikali watachukua, lakini sasa mkondo unavyoenda wamesema wanaona anaweza kuwa speaker. Ukurasa wa 8 wanaangazia haya ya uchaguzi. Ruto's raid in Raila's stronghold help him clinch narrow victory. Wanaangazia wanasema ukitaka kujua yani kila kaunti watu walijitokeza vipi, voter turnout ilikuwaje. Mfano wanasema zile kaunti ziliongoza kwa voter turnout, yani wapiga kura kujitokeza kwa wingi. Bomet kulikuwa na 79.88% turnout. West Pokot walijitokeza 79.51%. Kericho 78.56%. Elgeyo Marakwet 77.9. Narok walikuwa juu, Baringo walikuwa juu, Nandi walijitokeza sana, Migori wakajitokeza sana, Homa Bay, Kisumu, Siaya, Samburu. Lakini wanasema kwamba kuna baadhi ya maeneo, mfano zile kaunti ambapo watu walijitokeza wachache, Mombasa 43%, Kilifi 49%, Garissa 54, Kwale 54, Nairobi City, Nairobi County watu kumbe walijitokeza 55%, hawakufika hata 70%. Wanaangazia tu ni lipi lilifanyika na watu walijitokeza vipi kwa upigaji wa kura. Nimemaliza.